Pale kwa mara ya pili hairidhishi.
Yeah.
Kwa upande wako umepokeaje?
Ah, kawaida kwa sababu mashindano tumeona mashindano yenyewe. Yaani tunachukua kawaida kwa sababu sisi sasa hivi tunapima, tuna test mitambo. Kwa hiyo mitambo yenyewe ndio inatestiwa. Kwa hiyo kinachotokea chote tunaenda nacho. Kwa hiyo unajua wachezaji wapo likizo sasa hivi, wachezaji kibao wapo likizo. Kwa hiyo hao waliopo sasa hivi tuna test mitambo. Unaona vijana damu changa ni nyingi. Kwa hiyo sisi tunalizika tu fresh.
Mlikuwa mnatamba kwamba ili kombe mnaenda kuchukua, huenda mkapoza roho zile ambazo mlikuwa nazo za uchungu kwenye msimu uliopita, mmekosa makombe yote. Leo tena natuambia mna test tu. Hii vipi ili makombe kwenu leo?
Kutest nasema kutest naona kuchukua kombe. Kwani tumetoka? Sisi bado tunaendelea. Kwa hiyo ina maana sisi bado tunaendelea. Timu inaweza katokea nyuma. Simba alikuwa ngapi kachukua kombe? Ligi kuu. Tumemuongoza muda gani sisi? Karne na karne mpaka aje kuchukua ubingwa, lakini mwisho wa siku na sisi sasa hivi zamu yetu, wacha waongoze kundi, siongoze nini, mwisho wa siku tunachukua kombe. Sisi tunakuchukua kombe. Sisi tunachoangalia si furaha yetu wachezaji kuangalia kilichosajiliwa. Je, ndio ile krimu ambayo tulikuwa tunaitaka sisi? Tunaona nyewe wenyewe mmeona, nyewe mashahidi. Eh? Usajili mpya mmeona. Achia mbali ya vijana waliopo wanacheza mpira. Vijana wapo wataenda bado wana umri mdogo. Kwa hiyo sisi tunaangalia mashindano ya kimataifa ya msimu unaokuja basi. Lakini haya
Jimmy Ukonde anafaa kweli kuvaa jezi ya Yanga?
Laza tena jezi waliompa naona jezi nzito sana, lakini namba 30 na ngapi hiyo kubwa. Wamtafute namba ya mjini ile, yani namba mjini anatofaa. Huyu ndo Konde Boy sasa hivi sasa mjini. Eh. Alafu kingine tunasema tunitoe salamu tu kwa serikali, labda upande wa Manara apewe ulinzi. Kwa hicho kilichotokea leo, anahitajika alindwe. Huyu ni mwananchi, kijana wetu. Umeona sisi tunatambua kwamba alikwenda pale kwa kazi maalum, ametimiza kazi yake.
Kazi maalum kapewa na nani?
Mwananchi unapoenda, hata wewe mwenyewe leo hii ukiambiwa bwana kafanya kazi maalum sehemu fulani, utaenda kufanya kazi, ukimaliza utarudi nyumbani, utaendelea shughuli zingine. Kwa hiyo Manara sasa hivi baada ya kutoka huko unako kwenda, safari tumeandaa wenyewe, akapumzike. Akirudi nyumbani ana jambo lingine tena, anawapasua tena. Kuna vitu vingine bado hajaviweka wazi. Kwa hiyo wajipange. Bado anaenda kuwashona, na safari hii sasa hivi hatuwaachi. Janja janja Manara sasa hivi ndugu yangu kafanye kapumzika mapumziko ya usalama, ukirudi nyumbani njoo cheze Yanga, njoo kae Yanga Afrika. Si 700,000 tunatoa alafu ufanye kazi yoyote. 700,000 tunaitoa tu fresh. Kwa 700,000 kuitoa kitu gani?
Lakini Sekeli, majina yale inaonekana kama ndo yanaenda kupungua.
Sasa muone
Yanga kama wanafurahia kwa sababu hiyo, kwa sababu Manara alikuwa anaonekana anawakera anavyosema yeye.
Ah. Manara sisi wa kwetu. Leo katomba kwa siku malazi. Jamani nilikuwa nafanya haya kwa sababu ya 1 2 3. Sasa kitu gani kijana mwenyewe, maana bado mtoto mdogo, unajua walikuwa wanamzeesha, walikuwa wanampa majukumu mazito. Amefanya kazi kubwa lakini hawajaheshimu. Kwa hiyo jana tunamchukua anakuja nyumbani kukaa kupumzika. Tunamkaribisha. Sisi kama Manara Yanga Afrika, mimi kama wakali wa VPB, kiongozi wa wakali wa VPB nasema hivi, jamani, ulinzi tunakupatia kuanzia leo, siku ya kwanza leo baada ya kutoa kuchomoa beti, tunakupa ulinzi. Na sasa hivi vijana wapo nyumbani kwako wanakulinda. Japo umeenda nje ya nchi, lakini nyumbani kwako kuna ulinzi. Fikiria baba Yanga, mama Yanga, mke wake Yanga, hivi maana atakuwa Simba, watoto Yanga, hivi nyinyi mjiulize. Eh? Kazi maalumu, watu usalama, kwa mtulie.
Vipi aje iseme Yanga awe msemaji?
Ah, sisi kusema wasemaji wapo. Wa Yanga Afrika wapo wasemaji. Sisi tunamtaji Manara aje akae nyumbani apumzike. Walikuwa wanamzeesha, wamemtumikisha kwa miaka 6. 700,000. Inaniuma sana. 700,000 blaza.
Safu yenu ya ushambuliaji imepewa jina Umama. Vipi itafua dafu?
Huu muda sasa hivi nakwambia hivi, sawa? Hii steka ambazo zimesajiliwa pale juu sasa hivi. Eh? Jamani, jamani. Wao wenyewe wanajua kinachoenda kutokea. Tunaomba mechi muda wote ya Simba na Yanga, saa yoyote. Ni kazi yetu ni moja tu, kuwaita tu wachezaji bwana, njoni kambini kesho. Tuna mechi kesho kutwa. Wachezaji waliosajiliwa Yanga sasa hivi. Sio ile wachezaji kusema eti wakae kambi wiki nzima, mwezi. Tunasajili leo, kesho wanacheza mechi.
Kaka wanapita Banda, lakini Peter Banda.
Banda nani? Ah, sasa Banda mlango si alikuwepo hapa juzi. Mmoja mmoja. Hamjamuona Banda juzi?
Na mmemposti sana.
Sisi tulikuwa tunapigisha shoti, hawa hawajua walikuwa hawaelewi. Sisi tulikuwa tunamvali, tunampa thamani. Simba sisi tunawapigishaga shoti mara nyingi ili wasajili mchezaji kwa bei ghali. Umeona? Kazi yao sisi tunajua ni washamba. Hapo mjini angalia viongozi wa Simba wamechelewa kuja mjini. Kwa sisi watu wa mjini wajanja wajanja tunaamua tunawapigisha shoti. Leo tunaamua bana, leo hii tumtengeze nani awe mjini. Peter Banda alikuwepo mjini. Juzi hajasaini.
Ameongeza dau kwa sababu yetu sisi. Kwa hiyo sisi mpaka sasa hivi si washindi.